Tumerejea tena mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi, na tulikuwa tukizungumzia Jahara sehemu ya kwanza hapo awali, na sasa nakukaribisha tena katika Jahara sehemu ya pili. Kama nilivyokuambia, leo ni siku ya uhuru ambapo tunaadhimisha miaka 58 tangu nchi yetu ya Tanzania kupata uhuru mnamo tarehe 9 mwezi Disemba mwaka 1961, na mpaka kufikia leo ni miaka 58, na tunazungumzia zaidi siku hii na nafasi ya vijana katika kuiadhimisha siku hii ya uhuru, huku tukitazama fursa mbalimbali bila kuwaweka kando ndugu zetu wenye ulemavu. Na studioni niko naye Pasco Sylvester, yeye ni mkurugenzi mkuu kutoka taasisi inayofahamika kwa jina la Bisco. Karibu sana Sylvester katika studio za Mlimani.
Asante sana.
Habari za huko utokako na heri sana ya sikukuu ya uhuru.
Nashukuru zoko ni nzuri na tunaendelea kufurahia pia sikukuu ya uhuru.
Labda kabla tujaenda mbali, tuambie kidogo na kwa ufupi sana kuhusiana na Bisco.
Yeah, Bisto ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo ilianzishwa na wanafunzi wahitimu wa baadhi ya wanafunzi wahitimu wa idara ya elimu maalum kutoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu DUCE, na ikawa imesajiliwa rasmi mwezi wa 7 tarehe 30 mwaka huu wa 2019. Inahusika na masuala makubwa matatu. Moja ni kusupport maendeleo ya kielimu kwa watu wenye ulemavu kuanzia level za shule ya msingi mpaka vyuo vikuu. Lakini pili, inahusika na masuala ya women empowerment pamoja na haki za mtoto, na inahusika pia na kutoa elimu ya uelewa wa masuala ya kisheria kwa wanawake, watoto na watu wenye ulemavu. Kwa Bisto, kirefu chake ni Building Inclusive Society Tanzania Organization, ambayo tukitafsiri kwa haraka haraka ni kwamba ni taasisi inayolenga kujenga jamii jumuishi. Yeah.
Kwa maana gani jamii jumuishi?
Jamii jumuishi ni jamii ambayo inaishi pamoja kwa malengo mamoja, lakini pia ikiangalia changamoto za kila kundi lililopo katika jamii na namna gani ya kuweza kutackle zile changamoto husika.
Kwa maana hiyo ni taasisi ambayo imejikita ama kulenga zaidi kwa kutazama labda kundi la walemavu ambalo huenda kwa asilimia fulani lilikuwa limesahaulika na jamii ama limesahaulika kwa kiasi fulani.
Yeah, kifupi tukisema neno walemavu nafikiri huwa tuna kidogo tuna mess up, tunakosea.
Ni watu wenye ulemavu.
Ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ni kweli kwamba tunalenga kuangalia watu wenye ulemavu, lakini sio tu hao. Kwenye jamii pia kuna kundi la watu la wanawake pia. Kidogo kwa baadhi ya maeneo ambayo of course ni mengi kidogo limekuwa na changamoto katika nyanja tofauti tofauti. Lakini pia kuna masuala ya mtoto, kuna makundi la watoto. Dunia tuliyopo leo imespecify namna gani mtoto aweze kutunzwa ili akue aweze kufit katika jamii tuliyopo. Kwa hiyo tunalenga pia kusaidia kutoa elimu kwa jamii wajue namna gani mtoto huyu alelewe, akuzwe na afanywe vitu gani ili aweze kufiti kwenye jamii aliyopo.
Kwa maana hiyo ni makundi maalum kwa ujumla wake.
Yeah, makundi maalum, yeah.
Turudi kwenye mada yetu kuhusiana na siku hii ya uhuru. Kwanza, tangu tumepata uhuru mpaka siku hii ya leo tunatimiza takriban miaka 58. Labda tuambie kwa mtazamo wako, unadhani kijana ana nafasi gani katika kuiadhimisha siku hii?
Yeah, kwanza niseme uhuru ni kitu ambacho, uhuru wa Tanganyika ni kitu muhimu sana. Katika vitu ambavyo ni muhimu sana katika nchi hii ni pamoja na kuwa huru kutoka wakati tumepata uhuru kutoka kwa Uingereza. Na niseme kijana kama kijana kwanza ana nafasi ya kukaa chini na kufikiria, kwa sababu tunaposema vijana maana yake wakati wa uhuru hakuwepo. Mtu mwenye miaka 58 sio kijana. Kwa kijana ana nafasi ya kukaa chini na kutafakari kwanza ni kwa nini tulidai uhuru? Kwa nini wazee wetu walidai uhuru? Walitumia mbinu gani kudai uhuru? Wengine walipoteza maisha yao, wengine ilikuwa hivi na hivi. Kwa lakini pia faida ya huu uhuru ni ipi? Kwa kama kijana tuna nafasi ya kuweza kutafakari kwa kina, lakini pia na kuweza kuuenzi uhuru wenyewe ambao wazee wetu walipambana wakapoteza maisha wakaumia kwa ajili ili tuwe uhuru.
Labda kwa mtazamo wako tunavyozungumzia uhuru, wewe unadhani tunazungumzia uhuru katika nyanja ipi?
Yeah, tuna neno uhuru linabeba maana of course kubwa. Lakini tunapozungumzia uhuru wa mwaka 1961 ni uhuru tuseme wote, kwa maana uhuru wa kisiasa, tuna uhuru wa kiuchumi na uhuru wa kijamii pia.
Kwa maana ya masuala ya kijamii, lakini ya kiutamaduni. Lakini niseme uhuru wa kisiasa ulipatikana moja kwa moja. Yeah, uhuru wa kiuchumi kutokana na trend tulionayo tunaenda tunaupata kidogo kidogo, japo kuna changamoto kutokana na mfumo wa dunia pia ulivyo. Yeah. Na tunapokuja kwenye uhuru wa kiutamaduni, ya tuna practice tamaduni zetu. Leo hii mtu wa kule Mara, wa kule wale wanaweza kufanya program zao za kiutamaduni, watu kanda tofauti tofauti. Kwa hiyo uhuru wa kitabu, kwa maana tuna lugha yetu wenyewe, hatulazimishi kuzungumza tena Kiingereza kama ilivyokuwa pengine wakati ule. Tuna lugha yetu wenyewe, tunaweza kufanya mambo yetu wenyewe, tukatengeneza program zetu sisi wenyewe. Yeah.
Sasa tumeona kijana ana nafasi ya kutafakari vitu vingi sana kuhusiana na hii siku ya uhuru.
Yeah.
Labda kwa uzoefu wako na mpaka nyinyi mkaanzisha taasisi yenu, mnadhani vijana wanautendea haki uhuru huu tulionao, hasa katika kujichanganya na shughuli mbalimbali kijamii, kiuchumi, kisiasa na vitu vingine?
Niseme ni nusu kwa nusu, 50 kwa 50, kwa maana kwamba wapo baadhi ambao wanautendea haki uhuru wenyewe, kwa maana ya kuheshimu kwanza maana ya uhuru wenyewe na kuutunza, lakini pia na kuuenzi uhuru wenyewe. Lakini pia niseme kundi kubwa la vijana pia halifanyi hivyo sana kwa sababu ya uelewa. Swala linalomata hapa ni elimu, kwamba vijana wengi hasa walioko pengine maeneo vijijini na hata baadhi ya mijini, kuelewa. Ukimfuata mtu ukimuuliza neno uhuru, anakuambia tulikuwa huru tu tutoka chini ya ukoloni. Lakini yule mkoloni alikuwa anafanya nini hasa hawezi kueleza kwa kina, atakuwa juu tu. Kwa hiyo wengi kwa sababu wamezaliwa wameukuta, basi kidogo uelewa umekuwa ni changamoto. Kwa hiyo nafikiri ni kazi yetu sasa. Kwa hiyo sisi Bisto na taasisi zingine pia ni kazi yetu kuwasaidia hawa vijana kwamba uhuru ni nini na kwa nini wazee wetu walipambania uhuru na tufanye nini kwa ajili ya kuweza kuenzi uhuru wenyewe. Yeah.
Okay, kwa kumalizia malizia, vijana sasa afanye nini ili aweze, amesha tafakari mengi, tumeshaona ushiriki wake kwa kutokana na uzoefu wako Pasco, labda unadhani kijana afanye nini?
Yeah, kwanza moja ni kutafuta kujielimisha. Kikubwa sana, huwezi kufanya jambo lolote lile bila kujielimisha.
Na elimu haina mwisho.
Na elimu haina mwisho. Na ndio maana Mwalimu Nyerere pia akaanzisha elimu ya lazima ya darasa la 7, at least uweze kusoma na kuandika. Uelewe. Mzee Magufuli pia amekuja ameweka elimu bure. Kwa hapa mpaka form 4, unasema sasa usisingizie chochote. Ni wewe tu na uniform yako unaingia shule. Sasa kijana atafute kujielimisha, afahamu nini maana ya neno uhuru na uhuru ulilenga nini hasa, lakini pia yeye anaweza kufanya nini katika ule uhuru. Kwa maana kwamba aweze kujinyanyua yeye mwenyewe kiuchumi, kwa sababu sasa tuna uhuru wa kiuchumi, utazalisha popote pale unapotaka katika nchi hii bila kuvunja sheria. Uhuru wa kisiasa, aweze kushiriki vipi katika shughuli nzima za kisiasa za nchi hii. Uhuru wa kiutamaduni, namna gani pia aweze kuenzi utamaduni wake. Kwa hiyo akishajielimisha ataweza kujua vitu vingi na ataweza kuchukua hatua. Na akishajielimisha pia asisubiri mtu aje ampush. Kwa sasa of course unafahamu vitu fulani, anyanyuke yeye mwenyewe, achukue hatua, aweze kumove kutoka sehemu hiyo aliyopo kwenda sehemu nyingine.
Bisto ni moja kati ya taasisi za kiraia kwa ujumla wake.
Yes.
Nadhani pia una uzoefu na taasisi nyingine nje ya Bisto.
Ndio.
Mna nafasi gani katika kumhusisha kijana kwenye shughuli kama hizo ambazo umezitaja, lakini pia kutambua na kuelewa nafasi yake hasa katika nchi ambayo yupo, ukizingatia ni nchi ambayo ina uhuru kwa takriban miaka 58?
Niseme taasisi zote za kiraia ni mdau wa serikali, ni stakeholder, yani ni mdau katika mambo ya kimaendeleo. Kwa hiyo Bisto pamoja na taasisi zingine zote zina wajibu wa kutengeneza au kuandaa program au mikakati ambayo itawawezesha wao kuwafikia makundi ya vijana na kuwapa elimu juu ya mambo tofauti tofauti, mambo hasa yanayohusiana ya uhuru, lakini pia masuala ya kiuchumi, masuala ya kisiasa na masuala ya kiutamaduni pia. Vijana wao watengenezewe uelewa kwa kupitia taasisi hizi. Zipo taasisi zingine nyingi of course ambazo zimejitahidi kufanya vitu kama hivyo. The Launchpad wamejitahidi, wametoa training mbalimbali, lakini pia sisi Bisto tuna program zetu kwa upande wetu kwamba tuna program ambazo zitakuwa zinatoa ushauri na saha kwa vijana.
ili kuweza kuepuka mambo ambayo yanaweza kuwatia hatiani. Kwa mfano, kijana amekumbwa na tatizo husika. Siku za karibuni kuna mtu ilisambaa habari kwamba alimsomesha mpenzi wake, lakini baadaye mpenzi wake kuja kuhitimu akasema mimi na wewe basi. Yule mtu akachukua hatua kuweza kukatisha uhai wa yule binti. Sasa sisi kazi yetu kama Bisto, kwanza tunamsaidia yule kijana kufahamu kwamba matatizo kama hayo yapo, lakini na namna technique na namna gani pia aweze kuepuka changamoto za namna hiyo ili asije akaingia katika mkono wa sheria. Kwa hiyo taasisi zina wajibu wa kujenga miundombinu bora kwa maana ya mifumo ya kuweza kusaidia makundi ya vijana kwa nyanja tofauti tofauti.
Turudi sasa katika makundi maalum ambayo nyinyi mmejikita sana huko.
Yeah.
Unadhani mnawasaidia vipi watu ambao wapo katika makundi haya maalum, kwa maana ya watu wenye ulemavu, tukiachilia mbali wanawake, tujikite hapa kwa upande wa watu wenye ulemavu. Wao mnawasaidia vipi kujihusisha katika shughuli mbalimbali hasa za kujiletea maendeleo?
Kwanza ni kuwapa elimu ya kujitambua, elimu ya itakayo wao wenyewe kuweza kujitambua, kujielewa wao ni kina nani na kwamba wao ni raia wa kawaida na wanapaswa kufanya kazi sawa na raia wengine. Wasijitenge na jamii nyingine, wasijitenge na watu wengine. Kumekuwa na madhira ya watu kuwatenga watu wenye ulemavu kwa namna tofauti tofauti, wakidhani kwamba hawawezi au imekuwa vile imekuwa vile. Lakini tunashukuru Mungu kwamba kwa kadri jinsi tunavyoenda, trend hiyo au hizo imagination zimekuwa zikibadilika za watu. Kwa sisi tunawapa watu wenye ulemavu kwanza elimu ya wao kujitambua, watambue kwamba wao ni raia wa kawaida, ulemavu sio mwisho wa uhunzi. Kwa hiyo wanapaswa kushughulika na kujihusisha na jamii nyingine. Na ndio maana tuna pia program sisi tunatoa pia seminar mbalimbali kwa jamii ya namna ya kuintegrate, namna ya kuwahusisha watu wenye ulemavu kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo tunataka baada ya muda mchache ujao, kwenye serikali ya kijiji kuna kamati ya kiuchumi, wawepo watu wenye ulemavu mle ndani. Kuna kamati ya kisiasa, wawepo watu wenye ulemavu mle ndani. Kamati ya ulinzi na usalama hali kadhalika. Zote zile ukiintegrate hawa watu, maana yake ni kwamba unawafanya wao kuwa comfortable, lakini pia na wao kuweza kutoa mchango wao wa kimawazo, kiuchumi na kadhalika kwa ajili ya kuweza kujenga jamii jumuishi, jamii yenye maendeleo. Na hiyo ndio jamii jumuishi pia.
Pasco, huenda taasisi yenu ipo katika imechagua kundi gumu sana. Yaani ni kundi ambalo watu wengi huenda wanaogopa kujihusisha nalo kutokana na changamoto mbalimbali. Labda tuambie nyinyi mnakumbana na changamoto gani katika kuiendesha taasisi yenu?
Kwanza niseme taasisi hii kama nilivyosema ilianzishwa na watu wenye mahitaji maalum. Mimi hapa nina uoni hafifu. Mimi nimesoma toka chekechea mpaka chuo kikuu kwa kutumia maandishi ya nukta nundu, na ndio maandishi ambayo ni favorite kwangu. Niseme tunakumbana na changamoto kubwa sana, ni changamoto ya kiuchumi. Taasisi yetu haijamaliza unajua hata mwaka. Kwa hiyo tunakumbana na changamoto ya kiuchumi. Niseme nitumie fursa pia kwamba wadau kuja kutusupport kwa maana ya makampuni, kwa sababu pia sisi tumebuni mfumo wetu kwamba unajua NGOs zinalipa kodi, japo zina mfumo wake wa ulipaji kodi. Kwa hiyo kama una tax, una TIN number, maana yake unalipa kodi. Na hivyo tunaomba si wadau, makampuni mbalimbali ya michezo ya kubashiri, masuala mengine yote, mabenki na wadau mbalimbali, makampuni mengine yote ya uzalishaji waje kutudhamini. Sisi kama Bisto tutavaa nembo ya mdhamini ambayo tutakubaliana naye, tutasaini mkataba, tutavaa nembo ya mdhamini na tuta acknowledge kwenye interviews mbalimbali kama hizi na kwenye trainings mbalimbali. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa na ofisi yetu maeneo ya Kikujuu lakini kulitokea wizi fulani ambao kwa sababu haikuwa imara, tukapoteza vifaa vyetu vingi sana. Kwa sasa hivi tumejiattach sehemu pale karibu na chuo cha DUCE.
Poleni sana.
Sasa tuombe wadau watusupport, tunahitaji fedha kwa ajili ya kupata ofisi nzuri, kwa sababu kama tulivyosema, licha achilia mbali program tunazofanya, lakini pia tunatoa huduma za bure za ushauri na saha. Tuna family counseling kuweza kusaidia watu kuwatunza watoto wao, watu wenye ulemavu, lakini pia kusaidia migogoro, kupunguza migogoro mbalimbali kwenye ndoa. Lakini pia tuna psychological counseling. Hizi ni huduma ambazo wengine wanalipisha watu fedha ili kuzitoa huduma hizi, lakini sisi Bisto tunatoa bure. Lengo letu ni kusaidia jamii kupunguza haya madhira yanayojitokeza watoto wa mitaani na kadhalika. Lakini pia tunahitaji vifaa kama kompyuta. Mfano sasa tuna pungufu, tunahitaji kompyuta aghalabu 4.
Za kuweza kufanya vitu mbalimbali, program mbalimbali zetu ziweze kwenda, na ikiwa na pia na fedha zingine za na vifaa vingine vya usafiri na vinginevyo. Kwa kubwa zaidi tupate ofisi, lakini pia tupate vifaa kwa maana ya equipments ambazo zitasaidia ku run activities zetu na program zingine nyingi. Kwa hiyo niseme kwa mwakani Bisto tuna program zaidi ya 7 ambazo tunalenga kuzifanya. Kwa mtu ambaye anataka kufahamu zaidi anaweza kupita kwenye blog yetu ya www.bistotz.blogspot.com. Pale atapata taarifa nyingi za kutosha. Sasa niache mawasiliano yangu tu kwa wadau ambao watakuwa na concern yoyote kuweza kutusupport au kuuliza chochote. Namba yangu ya simu ni 0765 90 62 86, 0765 90 62 86. Yeah.
Shukrani sana Sylvester Pasco kwa kuungana nasi katika Jahara sehemu ya pili. Lakini pia umetupa madini mengi sana kuhusiana na taasisi yenu na hongereni sana kwa kazi. Tutakukaribisha tena siku nyingine. Karibu tena na tena katika studio za Mlimani, jisikie nyumbani na nikutakia maadhimisho mema ya siku hii ya miaka 58 ya uhuru ya nchi yetu ya Tanzania. Mtazamaji, nikusiendelee kusalia nasi, tutakuwepo hapa tena na watu kutoka TRA.